Ndugu waandishi habari, kama ambavyo mnaona, mimi ni miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao tulijiandikisha kupiga kura na leo tumekuja kukamilisha haki yetu ya katiba. Nimefika hapa, nimeona kwamba na nyinyi ni mashahidi, serikali imejipanga vizuri sana, tume ya uchaguzi imepanga taratibu zake vizuri sana. Nimefika hapa nimeona kuna vituo vya kutosha, wananchi wamejitokeza kwa wingi tu kuja kupiga kura na usaidizi upo wa kutosha. Ukishafika hapa unaelekezwa, unafuata utaratibu, unaelekezwa, unaenda kupiga kura ndani bila changamoto yoyote ile. Nimetoka nyumbani, sikuona changamoto yote barabarani, sikuona fujo yoyote, hali ni ya amani na utulivu mkubwa kabisa. Wananchi wanakuja hapa taratibu, na wakifika wanaelekezwa wapi wanatakiwa kwenda kupiga kura. Majina yamewekwa vizuri sana, ukifika pale unaona jina lako liko vizuri. Kwa niseme tu kimsingi, kwa kweli zoezi hili linaendelea vizuri sana, na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mpaka sasa hali ni amani na utulivu, hali ni shwari kabisa. Hatuna tukio ambalo limeonyesha uvunjifu wa amani. Tunaweza kuwa na changamoto ndogo ambazo tume imetusaidia kuweza kuzitatua katika vituo, baadhi ya vituo ni changamoto za kawaida ambapo wanatoa ufafanuzi, na pale ambapo kuna changamoto kidogo basi marekebisho yanafanywa. Lakini niseme kwa hali ilivyo mpaka sasa, tathmini yangu, hali ni mzuri, uchaguzi unaenda vizuri sana, hatuoni rabsha zozote, wananchi wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo niendelee kuambia wananchi ambao wako nyumbani waliojiandikisha, muda bado upo, muwai katika vituo vya kupiga kura kabla muda uliowekwa kisheria kufika. Mtakosa haki yenu ya katiba. Ni nafasi tuliyopata kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi, tuendelee na utulivu huu. Sijaona makundi yote wananchi barabarani wanapiga kura zao, na akimaliza basi wanakwenda kuendelea shughuli zao au majumbani mwao. Na wanapopiga kura pale huingiliwi wala kushawishiwa. Unaonyeshwa tu utaratibu, kura una karatasi unaweka namna gani, basi unapiga kura yako na unaenda kutumbukiza katika lile box ambalo linastahili. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, tathmini yangu ni kwamba uchaguzi unaenda vizuri sana. Hali ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri. Mwenyezi Mungu ametupenda sana Dar es Salaam. Mara nyingi hali ya hewa inakuwa ni jua kali, lakini hapo unaona wakati mwingine kuna hali ya mawingu kidogo, ili iwe rahisi kwetu kuweza kupiga kura. Kwa kifupi, natoa wito tena, wananchi ambao mko manyumbani, njooni mpige kura, na baada hapo muendelee na ustaarabu wenu. Wananchi wa Dar es Salaam ni wastaarabu, siku zote nasema ni wastaarabu na waungwana, na ustaarabu wetu wakazi wa Dar es Salaam tunauona hata sasa. Kinachoendelea hapa ni ustaarabu na uungwana tu. Tunafanya mambo yetu kwa mujibu wa sheria na kuangalia misingi ya umoja wetu na utaifa wetu.